Mungu wetu anaitwa ni Mungu wa utukufu. Mungu wetu anaitwa ni Mungu tajiri. Mungu wetu anaitwa ni Mungu mwenye nguvu. Alafu akakuzaa wewe. Unafikiri wewe utakuwa duni? Hauwezi kuwa duni. Lakini tukubaliane, wakati tukiwa kule duniani tulikuwa nani? Duni sana. Tulikuwa maskini. Ndio maana Bwana Yesu akasema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa watu gani? Kwa maskini. Haleluya. Tulikuwa maskini kule duniani. Haijalishi kama ulikuwa na mapesa unahesabu ya kama mnara hapa, ulikuwa ni maskini. Haleluya. Anasema kwenye kitabu cha Ufunuo pale mlango wa 3, anasema kwenye kanisa lile la Laodikia, anasema nyie mnasema mmejitajirisha, hamna shida na kitu, lakini Bwana yuko nawaambia hivi kwa kinywa cha Yohana. Akasema lakini ninyi ni vipofu, ni maskini, tena mko uchi. Nawapa shauri. Nawapa nini? Shauri. Mje kwangu, mpokee vazi jeupe, mvae mfiche uchi wenu. Mje kwangu, mpokee dawa ya kupaka macho, mpate kuona sawa sawa vitu vya kimungu. Mje kwangu, dhahabu ya kimungu. Kwa hiyo wakati tunaitwa kule tulikuwa maskini, tumefika hapa. Roho Mtakatifu yuko busy. Hakuachi mpaka unaona sawa sawa vitu vya kimbingu. Hakuachi mpaka una dhahabu ya kimbingu kwenye maisha yako. Hakuachi mpaka umevaa vazi lile la utukufu ambalo ukiangaliwa ni Mungu anatukuzwa. Hebu tumwadhimishe Mungu. Haleluya!